Marhaba mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye Citizen Nipashe, ukweli wa mambo, na mie ni wenu Swaleh. Washukiwa 13 pamoja na kampuni tatu zilizohusika katika sakata ya Anglo Leasing sasa watafunguliwa mashtaka. Hii ni kufuatia agizo la kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko ambaye amesema kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka washukiwa hao. Mahakama Kuu inatarajiwa kutoa uamuzi wake tarehe 10 mwezi huu kuhusu iwapo ina mamlaka ya kusikiza kesi ya mwanaharakati Okiya Omtatah dhidi ya urushaji wa matangazo kwa njia ya dijitali. Omtatah ambaye aliwasilisha kesi wiki mbili zilizopita anaikashifu tume ya mawasiliano nchini kuwa ilikosea kwa kuzima mitambo ya analogi ya vituo vitatu vya Citizen, KTN na NTV na hivyo kuwanyima Wakenya haki yao ya kupata habari.
And they have been canvassed by the parties, and those parties have made prayers to that court.
Is in the second, whether the plaintiff in the second suit is trying to, my lord, this case falls on all four with what Mr. Justice Majanja giving your case.
Article 24 lays out the procedure, the thresholds for limiting rights. So before they turn off the analog TVs, where is the law by Parliament allowing them to go and interfere with the Bill of Rights?
In order for this court to respect that constitutional hierarchy of the courts, this matter must be held that this court has no jurisdiction to further go into the matters at hand.
Whether or not the manner in which digital migration has been implemented violates rights of either the viewers or the broadcasters is a live issue, because that was not before the Supreme Court. The Supreme Court said we're not going to determine those issues. The allocation of frequency is not a matter before us. That is a matter that comes post 29th of September and was never urged or determined by the Supreme Court.
Imebainika sasa kwamba afisa aliyehusika katika tukio lililosababisha kifo cha mwanamke mmoja huko Lamu alihamishwa hadi kituo cha polisi cha Kizingitini huko huko kaunti ya Lamu. Constable Salim Mohamed aliandikisha taarifa kuhusu tukio hilo ambapo anadaiwa kumgonga mwanamke huyo kwa bunduki yake na kusababisha majeraha yaliyopelekea kifo chake katika hospitali moja mjini Mombasa.
Basi akiwa amebebwa na bodaboda alikutana na polisi, ambaye polisi alipowaona wanakuja, aliposikia pikipiki aligeuza bunduki akarusha ili asimamishe bodaboda, lakini yule boda rider aliona, msichana wangu hakuona, boda akahepa, alafu ikapata msichana ikamwangusha chini.
I want justice, only that. Hatutaki mambo mengi, tuone tutasaidika katika kila hali.
Mamlaka ya usafiri na usalama barabarani imezindua timu za utekelezaji wa usalama barabarani katika jitihada za kupunguza matukio ya vifo barabarani ambayo yameongezeka kwa asilimia 4.3 tangu mwaka jana. Akizungumza leo wakati wa uzinduzi huo, waziri wa uchukuzi Michael Kamau alisema kuwa matukio ya vifo barabarani mwaka huu ni 466 ilhali mwaka jana vifo 447 vilitokea.
And I want to request on our roads. I know
Kama accidents kama hazitapungua. I think I'm quite happy with what the NTSA is doing. Of course, these are mainly now with the pedestrians and the motorcyclists. And I'm pleased to know that the Attorney General has approved the regulations that we are going to start working on motorbikes.
Gavana wa Kericho Paul Chepkwony anaishtaki shirika la kustawisha majani chai nchini KTDA kwa madai ya kuwanyanyasa wakulima wa chai. Kupitia kesi iliyowasilishwa na kusikilizwa hii leo katika mahakama ya Kericho, serikali ya kaunti hiyo inatafuta shilingi bilioni 87.
Also some pending applications in which we intend to proceed.
We also have
So we hope that In due course, you'll be getting full information on the progress of the court. I am not allowed to comment on further details on matters that are before the court.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Nipashe kwa usiku huu wa leo. Mie ni wenu Swaleh na kuambia hivi, mwenzako akinyolewa wewe tia chako maji. Kwa heri.